Wafanyabiashara na wakulima wa mahindi wameiomba serikali kuhakikisha maafisa ugani wanafanya kazi yao kikamilifu kusaidia wakulima kuzalisha mazao yenye ubora yatakayowezesha kupata bei nzuri sokoni, na hasa wakati huu kufuatia serikali kuruhusu uuzwaji wa mazao ya kilimo na hasa mahindi nje ya nchi. Tupate taarifa zaidi.
Ruvuma ni miongoni mwa mikoa inayozalisha kwa wingi mahindi, ambapo wakulima hapa licha ya soko la nje kufunguliwa, wameitaka serikali kuwatafutia soko la uhakika ili kunufaika na ufunguaji wa mipaka hiyo, wakidai kuwa walikwisha wapoteza wateja wao wa zamani kutoka nje ya nchi.
Mipaka ingekuwa imefunguliwa, mahindi yangeongezeka bei, ila sisi wafanyabiashara pamoja na wakulima ndio tunateseka.
Mipaka toka mwaka jana ilionekana imefunguliwa, lakini bado manufaa yenyewe sisi hatuyaoni, kwa sababu mahindi mpaka saizi 220, 200, 230.
Japokuwa mipaka imefunguliwa, biashara hamna, biashara zote zimekwama, yani mahindi bei ndogo, maharage bei ndogo, kwa hiyo ni bado ni shida.
Mkoani Iringa, wakizungumzia hilo, wafanyabiashara wamelalamikia baadhi ya maafisa ugani kuendelea kujifungia ofisini kwamba kutasababisha kuendelea kupatikana kwa mazao yasiyo na ubora, hali itakayotishia soko la bidhaa za mazao nje ya nchi.
Mahindi tunayonunua hayana grade 1 wala grade 2, tunanunua mahindi bora mahindi. Unaweza kununua mahindi yana vibunzi kibao, mchanga. Sasa je, huko nje, nchi za nje utapelekeje kwenda kuuza vitu kama hivyo?
Serikali ijitahidi pia kuwahamasisha wakulima waweze kuyasafisha mahindi yao ili yaweze kuongezeka thamani kwa nchi zetu za jirani.
Lakini wakulima mkoani Njombe wao wanataka serikali kuhakikisha utekelezaji mzuri wa agizo hilo la kufunguliwa mipaka ili wawezeshe kunufaika zaidi.
Masoko ya mahindi bado hatujapata. Kwa hiyo kama serikali imetazama, imetufungulia mipaka, itakuwa imetusaidia.
Nimekuja nimeuza kwa bei ndogo kulingana na soko la ndani tu pasipo kufunguliwa mipaka, lakini kwa sababu mheshimiwa ametusaidia, ametufungulia mipaka, tutanufaika na hii fursa.
Mwenyekiti wa soko la nafaka Tandale, Juma Dikwe, amesema hatua za kuondolewa zuio la kuuza mahindi nje ya nchi itasaidia wakulima kuwa na ari ya kuendelea na kilimo ambacho awali walianza kukata tamaa kutokana na kukosekana kwa soko.
Ni vizuri sasa serikali ilichoamua kwamba mkulima awe huru. Nilimwona waziri mwenyewe amesema kwamba awe huru kuuza mahindi mahali popote. Hiyo ni jambo moja ambayo nimeliona kwamba ni jambo la msingi. Kwa hiyo sasa tunachokifanya sisi kama wafanyabiashara ni namna gani sasa tunaanza kwa kutafuta zile network zetu za nje, hasa East Africa.
Katika kilele cha maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka huu, Rais mstaafu Benjamin Mkapa alisema serikali imeondoa zuio la kuuza mazao ya chakula nje ya nchi ikiwa ni njia nyingine ya kuongeza soko la mazao ya wakulima hapa nchini.